Mheshimiwa Spika, tunafahamu kabisa moja ya haki za msingi za binadamu ni haki ya kuishi, lakini pia kuhifadhiwa utu wake. Tumekuwa tunafanya ziara mbalimbali katika magereza, Mheshimiwa Spika. Hali ya magodoro magerezani sio nzuri. Kwa mtu yoyote ambaye amefika gerezani, ameingia, amefanikiwa kuona hali halisi kule ndani, hali ya magodoro sio nzuri. Na mimi ninarejea kwenye haki ya kuishi, Mheshimiwa Spika, kwamba mtu anastahili kupata chakula, lakini kupata matibabu, lakini pia kulindwa afya yake iendelee kuwa imara. Mheshimiwa Spika, tunafahamu kabisa wanaoishi magerezani ni ndugu zetu, ni sehemu ya jamii hii ya kwetu, na mwisho wa siku wanapotoka wanarudi kwetu. Mheshimiwa Spika, wanapoenda ndani kule wanalala kwenye magodoro ambayo ni chakavu, yamechoka, hatujui wamelalia watu wangapi. Ni riski kwa afya ya taifa letu, Mheshimiwa Spika. Kwa kupitia bajeti hii, Mheshimiwa Spika, nilitamani kuomba jambo moja. Kama hawawezi kuwanunulia magodoro, wawaruhusu wanunue magodoro waingie nayo. Mheshimiwa Spika, ninarudia kuliongea hili kwa uchungu kwa sababu hali ya malazi ya wenzetu kule ndani sio nzuri. Mheshimiwa Spika, sisi leo hii hatujijui, si wengine tushafika tukaingia mpaka Central, lakini hatujui kama siku moja mtu unaweza ukaingia ukalala mle. Hali ya malazi sio nzuri, ni machafu, hayafai kwa afya ya binadamu. Mheshimiwa Spika, wanapotoka kule watarudi na maradhi, watatuambukiza sisi pia huku kwenye jamii. Mwisho wa siku tutakuwa na jamii ambayo ni inaendelea kuwa na maradhi, inapambana na magonjwa kila siku. Mheshimiwa Spika, ninataka kusema nini Mheshimiwa Spika? Tuna wafungwa karibu 32,000 ambao ukiangalia serikali kama kweli ikaamua kujitoa kuwahudumia kwa upande wa malazi, kama ambavyo inaweza kuruhusu wakanunua chakula, kama ambavyo inaweza ikaruhusu wakatibiwa na watu wao wa nyumbani.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Neema Mwandabila, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka kumpa taarifa Mheshimiwa Neema Mwandabila, maana si wengine ni wahanga. Gerezani tumekaa zaidi ya miezi minne mitano. Unakuta watu hamna magodoro, wanalala kwenye viroba na wengine wanalala chini kwenye simenti hadi wanapata mchubuko ya sehemu za mwili wao. Kwa hiyo nampa tu taarifa kwamba asiombee, aishie tu Central, asije akaenda magereza.
Mheshimiwa Neema Mwandabila, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, anaipokea taarifa yake na ninamuomba Mwenyezi Mungu aninusuru katika hilo. Mheshimiwa Spika, ninataka kusema nini? Kwamba serikali kama kweli inatambua kwamba jamii ile iliyopo kule ni ndugu zetu, kwa kiwango cha 50,000 kumgharamia mfungwa malazi ambao kwa ujumla wake inakuja kama bilioni 1 na milioni 600 wanaweza kufanya, lakini kwa sababu ya majukumu ambavyo yamekuwa ni mengi na saizi tuna janga hili la mafuta, Mheshimiwa Spika, tuwaombe wabadilishe au watengeneze utaratibu wa hawa wafungwa na mahabusu. Tunajua mahabusu si mfungwa, hana hatia mpaka pale mahakama itakapo prove kwamba huyu ana hatia, ndio ataanza kutumikia kifungo. Imagine umekosa, yani haijajulikana kama umekosa, umekamatwa, umepelekwa kule, unaenda kupitia hali ile. Mheshimiwa Spika, kwanza unapata msongo wa mawazo, lakini ndio hivyo afya inaharibika. Mheshimiwa Spika, kwa mimi niseme tu kwa kuangalia hayo kwa namna ambayo ni ya kipekee, waone namna ya kutengeneza utaratibu kama walivyotengeneza kwenye chakula, walivyotengeneza kwenye mavazi ya mahabusu, lakini pia walivyo katika hili waone kwamba ipo haja ya kutengeneza utaratibu wa wafungwa. Kama hana uwezo wa kununua atatumia yale yale atakayoyakuta, lakini kama ana uwezo utengenezwe utaratibu ambao ni wa kiusalama.